Boni Online TV.
Katika kile kinachoelezwa kwamba mgombea urais wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Tundu Antipas Lissu ameanza kampeni za mapema huku akikosoa vikali serikali ya Rais Dr. John Pombe Magufuli katika mikoa mbalimbali anayopita kusaka wadhamini tangu Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC ifungue milango kwa wagombea urais kuchukua fomu. Nape Moses Nnauye ana la kumwambia Tundu Lissu hapa. Tundu Lissu amekuwa akikosoa mara kadhaa utendaji wa Rais Dr. John Pombe Magufuli kwa wafuasi wa Chadema anaokutana nao kuwahutubia. Sasa Nape ameona hapana, Lissu acha kupiga kelele. Katika mtandao wake wa kijamii wa Twitter, Nape anasema kwenye siasa ukiona unapiga kelele hujibiwi, fikiri mara mbili. Ni sawa na drafti, ukiona unaruhusiwa kula tu, kinachofuata inaweza kuwa majanga. Kwenye siasa ukiona unapiga kelele hujibiwi, fikiri mara mbili. Ni sawa na drafti, ukiona unaruhusiwa kula tu, kinachofuata inaweza kuwa majanga. Alafu akaweka vile emoji vya kucheka kama inavyoonekana hapo. Mwingine bwana aliyezungumza kuhusiana na hili la Lissu, yeye ameenda wazi kabisa, hajaficha. Profesa Kitila Mkumbo, wengi mnakumbuka majuzi tu alikuwa katibu mkuu Wizara ya Maji, na kufuatia kuwako kwa kura za maoni ndani ya CCM akaondoka kwenye nafasi hiyo, akagombea ubunge kupitia Chama cha Mapinduzi CCM. Katika kura za maoni kwenye jimbo la Ubungo, wajumbe walimkubali na kumpitisha kwa asilimia kubwa kabisa. Kwa hivyo anasubiri kikao cha kamati kuu, akipitishwa atakuwa anapeperusha bendera ya CCM nafasi ya ubunge jimbo la Ubungo. Historia inaonyesha kwamba aliwahi kuwa mwanachama wa chama cha ACT Wazalendo, na baada ya Rais Magufuli kumteua kuwa katibu Wizara ya Maji akaamua kwenda zake moja kwa moja CCM. Kitila Mkumbo alitweet kwamba una swali, muktadha ni muhimu kuzingatiwa. Kwa sasa JPM hahitaji mdahalo kwa kuwa matokeo ya kazi zake za miaka mitano zinajiuza kweupe kwa wananchi. Ni muhimu sana wakajadiliane Lissu, Membe, Rungwe, Lipumba na kadhalika, ili wabishane, watueleze jinsi watakavyopeleka ubwabwa shuleni. Una swali? Muktadha ni muhimu kuzingatiwa. Kwa sasa JPM hahitaji mdahalo kwa matokeo ya kazi zake za miaka mitano zinajiuza kweupe kwa wananchi. Ni muhimu sana wakajadiliane Lissu, Membe, Rungwe, Lipumba na kadhalika, ili wabishane, watueleze jinsi watakavyopeleka ubwabwa shuleni. Sasa ni dongo ametupa kwa Hashim Rungwe, mwenyekiti wa Chauma. Yeye wakati anachukua fomu yake ya urais alisema atawapa watoto ubwabwa mashuleni.
Mimi nishawaambia watoto watapata ubwabwa. Nikishawaambia sababu mimi nilisoma chakula nilikuwa napata shule. Kwa natoka asubuhi saa 4 tu tunasikia uji unanukia, tunaitwa pale dining room tunapata uji. Na saa 6 tunaitishwa chakula. Tunakula siku nyingine ubwabwa na wali na nyama, siku nyingine ubwabwa na maharagi kidogo na tunda moja.
Kitila Mkumbo sana ongeza, atapita kutetea rekodi ya matokeo ya kazi zake na kuomba ridhaa kuendelea na kazi aliyoianza. Hawa wengine wanauza ahadi na kutema nyongo, ajenda ni tofauti mno, wakutane wao. Atapita kutetea rekodi ya matokeo ya kazi zake na kuomba ridhaa kuendelea na kazi aliyoianza. Hawa wengine wanauza ahadi na kutema nyongo, ajenda ni tofauti mno, wakutane wao. Unaona bwana. Sasa hayo yote yanatokana na kwamba Tundu Antipas Lissu katika siku za karibuni alimsikika akimkaribisha Rais Dr. John Pombe Magufuli kufanya mdahalo kwenye television ili kuongea kuhusu Tanzania, tena kwa lugha anayoichagua yeye, kama ni Kiingereza, kama ni Kiswahili na nini. Basi Lissu anasema anamkaribisha Rais Dr. John Pombe Magufuli. Tumsikilize Tundu Lissu hapo kidogo alivyokuwa anamwambia Rais Magufuli, njoo kwenye television tufanye wanaita debate.
Namkaribisha Rais Magufuli. Tutakapopitishwa kuwa wagombea tarehe 26 ya mwezi huu, namkaribisha tufanye mjadala wa hadhara. Tufanye mjadala wa hadhara utakaorushwa kwenye televisheni. Anapenda sana televisheni. Tufanye Yake na mimi mgombea urais wa Chadema na mgombea urais mwingine yeyote, tufanye mjadala wa hadhara kati ya wagombea urais, tuzungumze habari ya Tanzania. Tufanye mjadala wa hadhara kwa lugha yoyote atakayoichagua, kwa sababu rais wetu ni mtu jasiri, nina imani hata ukimbia huu mjadala. Tufanye mjadala kwenye jambo lolote lile linalohusu Tanzania, mjadala wa hadhara. Na kwa sababu, narudia, kwa sababu rais wetu ni mahiri, si mnajua dokta, Digrii tatu, digrii tatu za chuo kikuu. Twende kwenye mjadala mbele ya Watanzania na mbele ya dunia, tuzungumze habari ya Tanzania.
Mwingine aliyemjibu Tundu Lissu kuhusiana na masuala haya ya mdahalo ni Patrobas Katambi. Yeye alikuwa ni mkuu wa wilaya ya Dodoma na akaenda kujitosa kwenye ubunge pale jimbo la Shinyanga ambako alipigwa chini, lakini awali alikuwa mwenyekiti wa Bavicha Taifa, yani wale vijana wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Taifa, Bavicha, na alikujiuzulu nakumbuka vizuri, baadaye akateuliwa na Rais Magufuli kuwa mkuu wa wilaya ya Dodoma. Msikilize kidogo hapa anapomjibu Tundu Lissu na Chadema.
Sijui Watanzania kama wananielewa. Nitahitaji mjadala, tukae, awe Mbowe, awe ni katibu mkuu Mnyika, awe ni Lissu mwenyewe, tukae kwenye one to one mjadala wa dakika 10 15, hata kama ni nusu saa, tuongee facts and figures za jinsi ambavyo wanapotosha na kulidanganya taifa hili. Hawa ni vibaraka wa wazungu. Mimi nimeenda na kina Lissu, tumeenda na Mbowe mpaka kwenye bunge la Ulaya, Ubelgiji, tukakutana na makamu wa rais wa bunge la Ulaya. Mazungumzo yalikuwa nini? Waseme hadharani. Kama wanabisha waseme. Tulienda tukakutana na Angela Merkel. Kama wanabisha waseme. Wapo kina Profesa Safari watasema ukweli. Salum Mwalimu huyu leo ambaye anagombea umakamu wa rais ni aibu, ni kichekesho. Ni mtu ambaye wakati mwingine ni mhifadhi kama atakuwa mstaarabu, lakini tuzungumze kwa hoja. Hastahili kuwa hata diwani. Lakini leo ndio mgombea wa makamu wa rais, eti na Lissu ndio mgombea wa urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Haya ni matusi kwa uhuru wetu, ni matusi kwa amani ya Tanzania. Lazima hao watu tuwajue vizuri na wajua in and out in black and white. Niko radhi kusema hivi kwa sababu naweka sacrifice hata maisha yangu, kwa sababu Tanzania hii naipenda. Tanzania ni nchi yangu, mimi sina uraia wa ziada kama wa Lissu. Lissu ameshafukua, ameshafsiki asylum. Kwamba hata ndio maana anasema aandamanishe watu waweke barabarani, kwa sababu anajua kikinuka yeye atakimbia Ubelgiji, kwa sababu ameshafanya asylum seeker. Ni he's an asylum seeker. Abishe. Lissu amepewa uraia kwamba eti in fear of political, in fear of persecution, kwamba anaweza akashughulikiwa, kwa sababu ndio maana alikuwa anasema wakati ule aombe ulinzi. Sasa alikuwa anaomba ulinzi ili iweje?
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.